Asifiwe. Kwa majina ni Seth Juma. Mimi si mgeni bali ni mtoto wa hapa. Imekuwa muda, I think the last time I was here ilikuwa 2018 kama na uhakika, 2018 2019 hapo. So nimerudi nyumbani, na wenye Waswahili husema makatenzi na omo marejeo ni ngamani. Mimi nimerudi nyumbani. Siku ya leo nimetembea na rafiki, tumekuwa naye shule, tunafanya kazi naye pamoja. So pale alipo tu atawapungia mkono na mumkaribishe katika nyumba ya Bwana. Asante.
Asifiwe tena. Mimi nimesimama hapa nataka kushuhudia Bwana kwa yale amenitendea. Kwa vile pastor alisema tumekuja hapa Ukunda kukaa 20. Tangu nikuje hapa Ukunda saa hii I think ni mwaka wa 5 sasa. Na zile vitu Mungu amenifanyia, nilikuja hapa Ukunda watu wangu wakiwa secondary. Na kufikia saa hizi walimaliza secondary, wanasonga mbele. Sasa kijanangu mkubwa anamaliza college sasa, na nimepitia mashida 2024 na 2025, nimekuwa na changamoto mengi sana. Lakini pastor na mama wanajua ni ile kujikaza tu, lakini saa zingine nafika mahali unauliza hadi Mungu nini inafanyika, but amekuwa akinipigania, nimekuwa nikifaulu. Sasa kijana wangu alikuwa amalize afanye registration ya mtihani, alifanya ya kwanza ikabaki zingine. Sasa sikuwa na pesa, mimi nikaongea na yeye, kijana wangu yeye ananga shughuli, anakuambia mama, kama imeshindikana wachana nayo, masomo hayaishi, nitarudi nisome nimalize siku nyingine. Sasa nikakuja hadi tukaongea na pastor, pastor pia akasema hapana, mtoto hawezi acha shule na ako karibu kumaliza, lazima tu afanye mtihani. Kweli tulipata pesa, nikampea akaenda shuleni. Ameenda shule karibu siku 4, anaenda afanye registration apati lecturers wa unit yenye wanafanya. Juu mimi si kwenda college sijui zinakuwa registered aje. Kumbe lazima ukuwe na lecturer mwenye afanya hiyo unit ndiye anakusaidia kuregister, na ni registration ni kwa NEC. Sasa akaenda siku 4 apati ya walimu. Sasa Friday akasema mimi naenda kujaribu Friday sababu portal inafungwa Friday, nikikosa mimi sifanyi mtihani, sasa mambo yangu nitafanya maybe mwaka ingine. Mimi nikamwambia utaenda Friday na utapata walimu na utafanya registration. Thursday niliomba hata sikulala. Mwenye kufanya mtihani yeye hata hana shughuli. Mimi ndio kitu inanisumbua akili, silali, lakini yeye hana shughuli. Kafika Friday, mimi naamka yeye bado amelala. Namuuliza wewe, si uamke uende shuleni? Ndiye anaamka ajipange, tukatoka pamoja. Alikaa shuleni hadi saa 2 na roho yangu, yani roho yangu haikuwa sawa. Na shida nikiambia Mungu tafadhali wacha tu afanye hizo registration amalize mtihani juu mahali ametoka ni mbali, asianguke akifika sasa. Alienda shule na Mungu alitangulia. Wakati alifika akaenda kwa ofisi, alipata lecturers wote ndani ya hiyo ofisi. Na akafanyiwa registration units zote, hakuna yenye ilibaki. Na kitu cha kushangaza, yeye ndiye alifanyiwa peke yake, wenye walikuja nyuma yake hawakufanya. Kwa hivyo ni yeye peke yake alifanyiwa, na akafika nyumbani saa 2 kama ameregister mtihani. Sasa ataenda afanye mtihani kuanzia mwezi wa 3, aende attachment mwezi wa 4. Angoje graduation sasa. Si Mungu ni mkubwa. Nimeshukuru Mungu na kanisa pia nazidi kushukuru sababu nilikuja hapa Ukunda, kanisa yalikuwa mengi penye ningeenda. Nairobi nilikuwa naenda Catholic. Catholic ziko hapa Ukunda. Si kuenda huko. Kuna kanisa hapa kona Musa yenye nilianza kuenda huko. But nilienda mwezi moja, huyo pastor tunafanya naye kazini kwetu. Lakini vituko zake zenye anafanya kazini na nikienda kanisani yeye ndio pastor, ikabidi niachane na hiyo kanisa. Nashukuru Mama Joy sababu Mama Joy ndiye alinionyesha hii kanisa. Mama Joy ndiye alinikaribisha Ukunda. Yeye ndiye amefanya naishi Ukunda hadi wa leo, na nitazidi kushukuru Mungu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Leo na furaha sana. Nimeona mkiwa wazima.